Yeah, ebana nakuaje wewe ambaye unaifuatilia Stecho TV, natumaini uko poa kabisa. Yeah, ilikuwa ni juzi tu baada ya ndege ya Ethiopia-airline ambayo iliweza kupata ajali ikiwa inaelekea nchini Kenya. Yeah, lakini kuna ujumbe ambao rubani aliweza kumwandikia mama yake mzazi, na ujumbe ulikuwa unasema hivi kwamba narudi nyumbani Nairobi, nimesahau simu yangu hotelini, tutaongea zaidi nikifika huko. Haya ni maneno ya mwisho ya Yared Tessema Getachew, rubani kijana aliyekuwa akirusha ndege ya shirika la ndege la Ethiopia iliyopata ajali mwishoni mwa wiki iliyopita na kuua watu 157 waliokuwemo. Maneno hayo alimwambia mama yake mzazi kwa kumtumia ujumbe wa simu kabla ya kurusha ndege ya hiyo ya Boeing 737 Max 8 asubuhi ya Jumapili ya Machi 10, 2019. Yared mwenye miaka 29 alikuwa ni raia wa Kenya, ndiye aliyekuwa rubani mkuu kwenye ndege hiyo iliyosababisha vifo vya mamia ya watu. Mpaka sasa mwili wa rubani huyo bado haujapatikana ili kufanyiwa mazishi kwa imani yake ya dini ya Kiislamu. Lakini baba wa rubani huyo ambaye ni Dr. Getachew Tessema amesema mtoto wake alikuwa mwenye akili sana darasani na alikuwa akipenda kuogelea mpaka marafiki zake walimpa jina la Mr. Fish. Akiendelea kuelezea machungu yake, Dr. Tessema ambaye ni babake mzazi ameweka wazi kuwa kijana wake huyo mtanashati alikuwa ameshachumbia na mipango ya ndoa ilikwisha anza. Alikuwa mchapakazi na akimuheshimu kila mmoja, mkubwa au mdogo. Watu walimpenda sana na kumheshimu pia. Alikuwa ni baraka kwa mambo mengi na alikuwa karibu sana nami. Nilimshawishi aende Ethiopia kwa masomo badala ya Afrika Kusini na kupata kazi kwenye shirika kubwa kama lile. Nikatarajia ataleta mabadiliko makubwa sana. Sioni kama kuna mtoto ambaye anaweza chukua nafasi yake. Alikuwa na wa kipekee sana, amesema Dr. Tessema ambaye alikuwa ni babake mzazi. Akiwa mtoto wa tano kati ya watoto sita wa Dr. Tessema, Yared alizaliwa mwaka 1989 nchini Kenya na mama yake ambaye pia ni daktari. RIP Yared, rubani wa Ethiopia Airlines. Yeah, hakikisha hizi habari zinakuwa hazikupiti kwa kusubscribe, gusa alama maandishi mekundu yaliandikwa subscribe chini ya video hii, lakini pia usisahau ku turn on notification kwa kugusa alama ya kengele. Unaweza ukashare mara nyingi sana ukawapa washikaji zako ukaambia kuna peji ya kijanja ambayo ni Stecho TV. Ya, asanteni sana, maoni yako yanakuwa ni kitu cha msingi sana kusupport kazi yetu kama hivyo.